Hello wapendwa, karibuni sana. Kwa majina mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba na mambo yote ya utafiti wa miti na mambo ya tiba ya asili. Karibu sana mpendwa wa mtazamaji katika chaneli yangu, na katika video hii tunaendelea na madarasa. Ili uweze kupata madarasa yangu na kuomba subscribe ili wa kwanza kupata taarifa za madarasa ambayo nayatoa kila siku, ili uwe rahisi wewe kupata madarasa. Karibu sana, namshukuru Mungu si jambo kabisa. Matumaini yangu na wewe huko uliko hujambo. Tunaendelea na madarasa ambayo leo tutajifunza namna ya kutumia huu mmea unaouona katika picha. Huu ni mti unaitwa mpapatiko. Ukisikia mpapatiko ndo huu hapa. Huu mti unaitwa mpapatiko. Mpapatiko una faida nyingi, una kazi nyingi. Mpapatiko ukitumia katika kazi, mpapatiko ni mmea wa kiroho, unatumika sana sana sana. Mpapatiko katika mapenzi, mpapatiko katika biashara. Mpapatiko ni mmea ambao ukiutumia vizuri unakuletea matokeo mazuri na utashangaa maisha yako yanabadilika siku hadi siku na mapenzi yako yatazidi kuwa imara. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na kujifunza huu mpapatiko. Huu mti kwanza ni mti wa zamani sana ambao unatumika katika masuala mazima ya kuinua nyota, kuinua mvuto. Sana sana unatumika katika kuinua mvuto. Mvuto wako uko chini, mvuto wako umefifia, mvuto wako hueleweki, mvuto wako wewe haujui ni mvuto au ni nini. Wewe unaenda tu maisha hayaelewi. Tumia huu mpapatiko. Unachotakiwa kufanya, nenda katika huu mpapatiko na sadaka yako. Hakikisha unaweka sadaka yako, kama ni kuku nenda naye, kuku jogoo mweupe nenda naye, kamchinje pale, mwache apapatike apapatike, adondokee. Anapodondokea pale pale ndio utakao uchimbe hiyo mizizi ya upande huo. Wewe mchinjie katika shina, alafu nuia, alafu mwache pale apapatike apapatike, alafu kisha atakapodondokea hapo, yani kichwa kitakapoelekea katika huo upande, basi hakikisha unachimba hiyo mizizi ya upande huo. Na hakikisha unapofanya tambiko hili la kuchuma hii dawa ya mpapatiko, uwe umewasha udi, uwe unawasha udi zako nne, unazichomeka katika pembe nne, na uwe umetandika kitambaa cheupe chini. Sharti la huu mmea wa mpapatiko ndo uko hivyo. Kwa hivyo unaenda siku ya Ijumaa, unachinja na unanuia kile unachokitaka. Unanuia kama unataka dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, unataka dawa ya mapenzi, unataka dawa yoyote, utachimba hiyo mizizi. Ukishamaliza kuchimba hiyo mizizi, utaondoka. Huyo kuku utamwacha hapo hapo, hautamchukua. Utaondoka, utachukua nguo yako hiyo nyeupe na utaacha udi zikiwa zimewaka hapo, utachimba mizizi yako, utaondoka. Hayo ndo masharti ya kuchimba dawa ya mpapatiko. Na hata kama hautaki mizizi, basi unataka magome yake kwa ajili ya kwenda kuyaanika na kuyakausha, hakikisha unaenda na sadaka yako ya udi. Unaenda na udi zako nne, unazichomeka pembe nne, unaziwasha, unaanza kupiga hodi, unaomba kuhusiana na mizimu na viumbe ambao wako katika huo mti. Utaomba, ukishamaliza kuomba, basi dawa yako itakuwa inatolewa vizuri. Na hata ukichimba dawa yako, ukichuma dawa yako itakuwa na nguvu, kwa sababu tayari umeomba mizimu ya huo mti na imekubali. Sharti la kuomba mizimu ya huo mti, hakikisha unabisha hodi mara tatu. Ukibisha hodi mara tatu, basi utakuwa umesharuhusiwa kuchimba hiyo dawa au kuchuma magome yake. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, masharti ni hayo. Ukirudi na hizo dawa zako nyumbani, hakikisha umezianika sehemu ya kivuli, unazianika hadi zikauke. Zikisha kauka utazitwanga. Kama huwezi kuzitwanga, basi katakata zikaushe kwenye moto vizuri, afu kisha uzitwange.
Upate ule unga wake. Ule unga wake sasa utakuwa unaoga. Unapooga dawa ya mpapatiko, hakikisha umefunga nguo nyeupe katika kifua kama ni mwanamke na katika kiuno kama wewe ni mwanaume. Utaoga dawa yako. Ukishamaliza kuoga dawa yako, basi wewe utakuwa nyota yako imeshakuwa ni nyeupe na imepanda na nyota yako itakuwa inang'ara. Hakikisha unaoga dawa yako nje, kama ni kijijini unaogea nje. Kwa hivyo hayo ndo masharti ya kuchuma huu mti wa mpapatiko kama nilivyokuelekeza hapo. Mpendwa mtazamaji, nakuomba share video hii, subscribe, like na kutoa maoni yako kwa darasa ambalo nimekufundisha kwa leo, ili tuendelee kueleweshana na kupeana motisha na nguvu katika kufundishana madarasa haya. Naitwa Dr. Merry. Kwa wale ambao wana changamoto ya mapenzi, biashara, mahusiano na wale ambao wana changamoto kila kona, yaani unasumbuliwa na mambo huelewi, una maruerio, unaota ndoto mbaya, una changamoto kila kona. Karibu sana. Hebu bonyeza alama kujumlisha 255787232081. Utaweza kunipata WhatsApp au kawaida. Tutaweza kuwasiliana na kushauriana changamoto ambazo tunakutana nazo na namna ya kuokoa hizo changamoto na kuziepuka kabisa katika maisha yetu na kupata msaada. Asante, tutaonana katika.